Hello Tuko Fiti family, mambo vipi? I hope you're all doing today. My name is Alice. We'll be together today for a 15 minutes workout. Tutakuwa pamoja kwa mazoezi ya dakika 15 tu, si zaidi ya hapo. Mazoezi yetu ya leo ni hasa hasa ni kwa ajili ya afya ya mgongo, kwa wale wote wenye maumivu ya mgongo, especially lower back, for lower back pains. Mara nyingi tunatumia muda wetu tunakaa maofisini kwenye viti, tunakuwa tuna bad postures, tunakaa vibaya. Kwa hiyo zoezi yetu ya leo itajumuisha kujinyoosha, stretching and strength, nguvu ambayo itasaidia kunyoosha mgongo wetu na kufanya misuli ya mgongo wetu kuwa strong ili tusiwe tunapata maumivu ya mgongo. Haya mazoezi, they are pregnancy safe. Nachomaanisha pregnancy safe ni kwamba haswa wenye wajawazito wanaweza kufanya pia haya mazoezi, na haswa wajawazito wengi huwaga wanaumwaga sana matatizo ya mgongo. Kwa hiyo haya yatasaidia sana. Mimi mwenyewe I'm 4 months pregnant and I'm doing it. Vitu tutakavyohitaji katika mazoezi yetu ya leo kwa ajili ya afya ya mgongo, tunahitaji tu mat kwenye sakafu au yoga mat, na tunahitaji taulo size kama hii tu inatosha. Taulo dogo tulionalo. Kama una taulo, kuna yoga ropes, wafanya yoga wengi watakuwa wanazijua hizi, na pia unaweza ukatumia kanga. I hope you enjoy these pregnancy safe workouts for your lower back health. Only 15 minutes of stretching and strength.
Tuanze kwa kulalia mgongo kwenye mati zetu sakafuni na tupumue kwa kina, deep breathing in and out, na tu relax. Kunja miguu kwenye usawa wa magoti, magoti yatizame juu. Tuendelee na kupumua, tujaze mapafu na pumzi kubwa na kuitoa. Isikilizie pumzi kutoka puani ikijaza mapafu hadi mgongoni. Tuchukue taulo letu, tuanze na kunyoosha mguu wa kulia hewani. Taulo weka kwenye bapa la mguu wa kulia. Anza kulivuta taulo huku ukiunyoosha mguu wa kulia juu hewani zaidi. Taratibu tukisikilizia msuli wa nyuma ya paja mguu wa kulia. Hamstring stretching. Wakati huo huo mgongo wetu wa chini uwe flat kwenye sakafu. Shusha mguu wa kulia, urudishe ulivyokuwa umeukunja kwenye goti sakafuni. Turudie hivyo hivyo upande wa pili na mguu wa kushoto. Tusisahau kupumua kwa kina. Deep breathing. Turudi tena kwenye mguu wa mwanzo wa kulia. Taulo weka kwenye bapa la mguu wa kulia ukiwa umeunyoosha juu hewani. Wakati huo huo taratibu tukunjue mguu wa kushoto uwe flat kwenye sakafu. Twende kwenye mguu wa kushoto sasa hivi, wakati mguu wa kulia tukiukunjua na kuulaza flat sakafuni.
Pembeni, turudi kwenye pose la mwanzo. Miguu tuikunje kwenye usawa wa magoti yakiangalia juu. Sasa tunahamia kwenye hips. Elekeza au pindisha kiuno chako ukielekeza juu kama hivi, kisha kirudishe chini kwenye sakafu. Tusikilizie hapo kwenye hips tukijinyoosha na tukiunyoosha mgongo wetu wa chini. Rudia taratibu kama hivi mara nne kwa spidi yako mwenyewe. Turudishe mgongo sakafuni flat, tunyooshe mikono ukielekeza usawa wa kichwa. Nyanyua hips kuelekeza juu kutumia misuli ya miguu. Kiuno kiwe juu. Subiri hapo kwa muda. Ukichoka unaweza kurudisha hips chini, kupumzisha kidogo, kisha rudi tena juu. Kunja mguu wa kulia, weka juu ya goti la kushoto, pitisha mkono wa kulia katikati ya miguu ufikie goti la kushoto na ulivute taratibu huku ukisikilizia mwili wako, haswa misuli na kiungo kwenye hips na tako na mgongo wa chini ubaki flat kwenye sakafu. Ukishindwa kunyanyua mguu au kufikia goti la kushoto, ondoa shaka, badala yake sukuma taratibu na mkono wa kulia goti la kulia kama kulielekezea chini kama hivi. Shusha mguu wa kulia chini, rudia hivyo hivyo na mguu wa kushoto juu ya goti la mguu wa kulia. Feel that stretch, relax and don't forget to breathe. Shusha miguu, turudi kwenye pose la mwanzo kabisa, tusikilizie hapo kwenye hips tena. Elekeza upindisha kiuno chako ukikielekeza juu kama hivi, kisha kirudishe chini kwenye sakafu. Rudia mara nne. Rudisha mgongo sakafuni, kisha nyanyua hips kuelekeza juu kutumia misuli ya miguu. Kiuno kiwe juu. Subiri hapo kwa muda. Ukichoka, unaweza kurudisha kiuno chako chini, hips chini, kupumzika, kisha rudi tena juu. Ukiweza pia, unaweza ukajichallenge zaidi, ukabaki hapo hapo juu kadri ya muda unaoweza. Kumbatia magoti kwenye kifua, kisha jaribu kujinyanyua ukae kitako kadri unavyoweza kwa spidi yako mwenyewe. Weka mikono nyuma kwenye sakafu, miguu mbele, achanishe nafasi kama usawa mabega. Jinyanyue taratibu kutumia miguu na mikono, kichwa kielekeze kama kinaangalia nyuma na juu. Tafuta balance na ubaki hapo kwa muda. Ukichoka, shusha mwili chini na urudishe tena juu. Fanya mara kadhaa unazoweza kwa spidi yako mwenyewe.
Geuka, weka magoti na mikono kwenye sakafu, tafuta balance vizuri kabisa. Nyoosha mguu wa kulia nyuma taratibu, ukifuatiwa na kunyoosha mkono wa kushoto mbele. Tujitahidi tukaze tumbo, liingize ndani ili tupate balance vizuri. Hii ina challenge kidogo hapa, so kuwa mwangalifu na fanya kadri unavyoweza. Ni sawa kuyumbayumba mwanzo, ukikazana siku utakuja kubalance vizuri kabisa. Rudisha chini goti la kulia na mkono wa kushoto, rudia na mguu wa kushoto ukiunyoosha nyuma na taratibu mkono wa kulia peleka mbele na tumbo likaze liingize ndani. Tujaribu kubalance vizuri kabisa. Tulalie tumbo flat kwenye mat zetu sakafuni. Achanisha miguu na mikono, nyoosha mbele ya kichwa. Anza na kunyanyua mguu wa kulia, kisha mkono wa kushoto kwa wakati mmoja. Nasubiri kwa muda. Ukichoka unashusha chini, kisha unarudi tena juu. Rudia hivyo hivyo kwa upande wa pili, mguu wa kushoto na mkono wa kulia unyanyue juu kwa wakati mmoja. Shusha chini pale utakapojisikia umechoka na rudisha tena juu. Rudia kwa mara kadhaa unazoweza. Turudishe mikono yetu nyuma yote miwili, tujaribu kujinyanyua juu, miguu na mikono yote kwa wakati mmoja, kifua kiwe mbele kadri unavyoweza, taratibu. Tujinyanyue taratibu, tujaribu kama kukalia visigino, mikono yetu itangulize mbele na kichwa chini. Jinyooshe mgongo kidogo. Pumua kwa kina mara tatu, ukijaza kabisa mapafu. Hii inaitwa Child's Pose. Tusimame sasa taratibu, wakati mikono yetu ikibaki sakafuni, tukitizama chini. Nyoosha mguu wa kulia juu hewani na urudishe chini. Rudia mara nne mguu huo huo wa kulia. Kisha taratibu leta mguu wa kulia mbele ama fikisha goti la kulia usawa wa kifua. Weka mguu wa kulia katikati ya mikono sakafuni. Unaweza ukabaki hapo hapo ama ukajichallenge zaidi kwa kuinua kifua chako, mikono ikiwa juu ya goti la kulia. Goti la mguu wa kushoto ukiwa chini. Sikilizia ukijinyoosha msuli wa hips na mgongo wa chini. Hii inaitwa hips flexor stretch. Rudisha mikono sakafuni, tafuta balance vizuri, rudisha mguu wa kulia nyuma. Turudie hivyo hivyo upande wa pili na mguu wa kushoto ukianzia juu hewani na kurudisha chini mara nne.
Weka katikati ya mikono. Unaweza ukabaki hapo ama ukajichallenge zaidi, ukanyanyua kifua, ukashika goti la kushoto, goti la kulia likiwa sakafuni nyuma. Baki hapo kwa muda ukisikilizia hip flexor stretch. Ulete mguu wa kulia mbele, uambatane sawa sawa pamoja na mguu wa kushoto. Weka mikono kiunoni, ukibaki umeinama. Ama ukitaka kujichallenge zaidi, unaweza kuweka mikono nyuma ya kichwa, kisha nyanyuka taratibu na inama tena ukiwa umepinda kwenye kiuno. Magoti yawe pamoja. Rudia mara 4.